Sikiliza nikwambie Kiduchu, ushanisumbua sana huko nje. Sasa leo uko ndani kwangu, usifikiri kama unaweza kunisumbua tena.
Mbona sikuelewi? Unavyosema siwezi kuondoka unamaanisha nini?
Unajua ninachokimaanisha. Kwani siku zote hizo unazonisumbua wewe hujui kwamba mimi nahitaji nini?
Ludo, tafadhali naomba usifanye hivyo.
Twende.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kwa hiyo kipindi chote hicho ulikuwa unajifanya mwema kwangu, kumbe wewe ni mkatili kiasi hiki. Na hichi ndio ulichopanga kunifanyia, si ndio Ludo? Nakuchukia, nakuchukia sana.
Kiduchu, mi sipo kama hivyo unavyofikiria. Alafu huu ndo unaweza ukawa mwanzo mzuri kati yetu, maana ningesema nitumie hizi njia za kina Sherukani, naona ningechelewa sana, na ndio maana nimeona nipitie shortcut. Kwani si tayari? Sasa shida iko wapi hapa?
Ludo mume wangu, ina maana nikitoka hiki ndo ambacho huwa kinafanyika, si ndio? Kuondoka ndani ya wiki moja tayari ushaanza kuleta wanawake humu ndani. Tena ulivyokosa aibu ndani ya chumba changu kwenye kitanda ambacho tunalala mimi na wewe. Ludo, nasemaje? Leo tunagawana majengo.
Kimbia Kiduchu, kimbia!
Niache nimuonyeshe, nimuonyeshe.
Sasa hapo ndugu yangu, sina cha kukushauri kwa sababu haya mambo umeyaharibu wewe mwenyewe, tena kwa mikono yako. Bora mara 10 angekuwa amehadithiwa, lakini amesikia yeye mwenyewe kwa masikio yake, tena hili swala analijua. Wewe unafikiri hapo tunafanyaje?
Unajua Dumba, mimi nilitegemea wewe unaweza ukawa sehemu ya msaada kwa upande wangu. Mimi nilifikiri nikikueleza matatizo yangu ni kwamba unaweza ukanisaidia. Nilifikiri nikikueleza unaweza ukanipa njia ya kuweza kumaliza hii changamoto ambayo niliyokuwa nayo. Lakini mwisho wa siku tena wewe unaanza kuniimbia taarabu, unaanza kunichamba, unaanza kuniambia vitu ambavyo mimi sikuelewi kiukweli. Alafu Dumba, mimi nishakwambia kila kitu. Nishakwambia kiasi gani imenigharimu mpaka sasa hivi hapa nilipofikia. Mimi nimeachana na mwanamke wangu, wewe unajua. Na hii yote nilikuwa nategemea kwamba ndo nafasi pekee ya kuweza kuwa na mwanamke ambaye mimi nampenda. Lakini kumbe ndo naharibu. Sasa itafika wakati nitashindwa kukuelewa kwamba upo hapa kwa ajili ya kunidhihaki au uko hapa kwa ajili ya kunishauri. Kwa sababu wakati nakueleza matatizo yangu mimi unisaidie, naona unanichamba tu. Sasa kuna umuhimu gani wewe kuwepo hapa?
Unajua ndugu yangu, unashindwa kunielewa. Haina maana kwamba mimi nakutakia mabaya au haina maana kwamba mimi siko upande wako, ila naongea hivi kutokana na hili swala lililokuwepo. Labda kitu kingine mimi cha kukushauri, ungeenda kuzungumza na dada yake. Mimi naamini kupitia yeye ungepata nafasi ya kuzungumza na Kiduchu pia, ili mkaongea na mkayamaliza.
Yaani kitu usichokijua kaka, mimi hayo yote tayari nimeshafanya. Na inafika wakati hataki tena kunisikiliza wala hataki kunipatia nafasi nizungumze hata na mdogo wake. Kwa hiyo mpaka unaona mimi nimefikia hatua hii ya kuchanganyikiwa ni kwa sababu nimekosa namna yoyote ile ya kuweza kumfikia yule mwanamke. Na mbaya zaidi, yule binti hana hata simu ya kusema labda naweza nikawasiliana naye au nikaonana naye kwa namna yoyote ile. Unafikiri mimi nafanyaje? Yaani kiukweli nimevurugwa, wewe acha tu.
Sielewi hata nafanya kitu gani.
Kama huko kote kumekuwa kugumu, mimi naona ni bora ungemrudia tu yule mwanamke wako. Mbona ni mwanamke mzuri, tena anakupenda, kuliko kufosi vitu ambavyo haviwezekani.
Kiduchu, kwani una matatizo gani? Mimi nilitegemea leo umekuja tupige stori, tuongee, tukumbushane mambo ya nyumbani. Nashangaa mwenzangu umekuja upo katika hiyo hali. Nini kinakusumbua?
Unajua Helen, kipindi unaondoka kijijini, mimi kuna mtu nilianzisha naye mahusiano. Ila haikuchukua muda, alisema anakuja mjini kutafuta maisha. Ila ahadi yake atakuja kunichukua na mimi mambo yake yakikaa sawa. Ila ulipita muda mrefu sana bila yeye kurudi, mpaka nikaamua kuja mjini mwenyewe kumtafuta. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nilifanikiwa katika hilo. Ila baada ya kumpata, mambo yalienda tofauti na nilivyotarajia. Maana ahadi yake aliniambia kuwa tutaishi pamoja. Ila baada ya hapo alikuwa ni mtu wa kunizungusha tu. Mara ananiambia baba mwenye nyumba yake hataki aishi na mwanamke. Kumbe yote ilikuwa ni uongo. Kumbe alikuwa anaishi na mwanamke mwingine, na ndio maana hakutaka mimi nifike kwake. Baada ya kuamua kuachana naye, kuna kijana alikuwa akinifuatilia, ila nilimpatia nafasi kama rafiki tu. Kuna siku nilienda kwake kumtembelea, lakini alichonifanyia ni kitendo cha kikatili kabisa. Wala sikuwahi kutegemea kwamba anaweza kunifanyia kitu kama kile, kwa sababu nilimpa nafasi kama rafiki tu na sio vinginevyo. Na kilichoniumiza zaidi, kumbe alikuwa ameoa, na kipindi chote hicho hakuwahi kuniambia kwamba ana mke.
Pole sana rafiki yangu. Wanaume ndo jinsi walivyo. Wanaume wana roho mbaya sana. Hata mimi kuna mtu nilikuwa naishi naye. Hapo mwanzoni alinipenda sana. Alikuwa ananijali, ananisikiliza, ananiheshimu, lakini akabadilika ghafla tu. Akawa ananitesa, ananitukana na ilifika hatua akawa mpaka ananipiga. Ndio nikachukua hatua ya kuondoka. Lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna mtu nimempata na imani atanipatia furaha. Shemeji yako mwenyewe ndio yule pale. Acha nikamsikilize, nakuja sasa hivi.
Mambo vipi?
Poa. Vipi mwenzangu? Mbona kimya kimya hata hujanipigia simu kama unakuja?
Hata hivyo mimi nilikuwa siji kwako, ila kwa sababu nimekuona nikaamua nipite tu nikusalimie. Mimi naelekea hapo kwa mshikaji wangu dukani.
Sawa. Hata hivyo mimi nilikuwa naongea na mgeni pale. Kwa hiyo tukipata nafasi tutaongea.
Basi poa. Ila baadaye nitakucheki kwa sababu nina maongezi na wewe.
Basi kwa heri.
Okay, bye.
Ah, poa.
Kwa hiyo yule ndo mwanaume wako kwa sasa?
Ndio. Vipi kwani unamfahamu?
Ndio namfahamu. Ni rafiki wa mwanaume niliyokuambia. Maana kuna siku ashakuja pale kazini kwetu.
Kwani huyo mwanaume wako anaitwa nani?
Anaitwa Gozi.
Kwa hiyo Kiduchu, kipindi chote hiko mimi nateseka na mapenzi, kumbe sababu ulikuwa ni wewe. Yaani kipindi chote hiko nateseka, nanyanyasika, napigwa, kumbe lengo tu mimi nitoke ili wewe uende ukaishi naye.
Hey, mbona mimi sikuelewi?
Kwani unazungumzia nini? Huyo Gozi ninayemzungumzia, wewe unamfahamu kivipi?
Gozi ndio huyo mwanaume ambaye mimi nilikuwa naishi naye, na imani kaachana na mimi kwa sababu yako.
Sawa, nimekuelewa. Pia nikupe pole kwa kile kilichotokea, ila hata mimi mwenyewe pia nimeumia. Lakini sipo hapo kwa ajili ya kukumbushana machungu. Nilikuja kwa ajili ya kukusalimia na kukuaga pia, kwa sababu kilichonileta hapa hata hakijatimia. Hivyo sioni sababu ya kuendelea kuishi katika huu mji. Nimekuja tu kukupa taarifa, mimi naondoka. Kwa heri Helen.
Penzi ni kama misimu iliyo ndani ya mwaka, kwa kufuzu haidumu kipupwe wala masika. Kuna muda ufahamu majani hupukutika, maji yakimwagika ngumu kuzoleka. Ananipenda, ninampenda na mimi, kila dakika yupo kwangu kifuani, tena napenda nikicheka, hapendi kuniona kisilani. Endo Delila ananitaka Samsoni. Nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi.
Kiduchu, wewe si umeniomba ofu leo na nimekuruhusu uende ukapumzike. Sasa mbona umerudi? Halafu mbona unalia? Kuna shida gani?
Dada, mimi naondoka. Narudi kijijini kwetu.
Mbona sikuelewi? Kitu gani kinakufanya unataka uondoke haraka haraka hivi? Kuna nini kimetokea?
Naamini nilifanya maamuzi ya kukurupuka. Yule mtu alionishawishi niingie kwenye mahusiano hakuwa mtu sahihi kwangu. Aliniomba nikapaone kwake, lakini mwisho wa siku alinibaka. Na kinachoniumiza zaidi, kumbe yule mtu ameoa na mke wake alitukuta pale ndani. Na ni kama Mungu tu nilipata nafasi ya kukimbia. Vipi kama angeniua? Dada, mimi sioni kama kuna umuhimu mimi kuendelea kubaki katika huu mji, kwa sababu kila sehemu kumeshaharibika. Acha mimi niondoke.
Pole sana mdogo wangu. Kiukweli mimi mwenyewe sikutarajia kama ingetokea hayo. Ni kweli yule mtu namjua, lakini sijawahi kujua kama ana mke. Kiukweli hizi taarifa mimi mwenyewe zimeniumiza sana. Mimi sikutarajia kukupeleka sehemu mbaya. Lakini kwa nini umefikiria kuondoka? Si ungebaki tu?
Hapana dada, siwezi kuendelea kubaki. Pia nashukuru kwa kipindi chetu ulichonisaidia, ila acha tu mimi niende.
Sasa na vipi kuhusu yule mtu wako uliosema unampenda?
Siwezi. Nilichogundua Gozi alikuwa ananipenda sana, na hata kipindi alichosema nisubiri, kumbe alikuwa anafanya mipango ya kuachana naye ili aje kuishi na mimi. Dada Roda, nilifanya maamuzi kwa hasira. Nimekubali kuwa karibu na mtu nisiyemfahamu kwa haraka, na hicho ndio kilichonikuta. Ona sasa, mimi nina thamani gani kwake? Nimeshabakwa. Acha tu mimi niondoke.
Kiukweli ndakumisi sana mdogo wangu. Basi njoo huko ofisini unifate, nikupe nauli na pesa kidogo ya kuanzia maisha.
Wewe kwa Kwa maana hiyo siku zote unavyoniambia una mchumba, una mpenzi anataka kukuoa, ni huyo shemeji yako au kuna mwingine? Naongea na wewe.
Lakini mama, mimi nimefanya hayo yote kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu pekee aliyekuwa akinifariji kipindi Gozi aliponiacha. Lakini pia mimi nimefanya hayo yote kwa hasira ili na yeye nimuumize kama alivyoniumiza mimi.
Hiyo tabia chafu umeipata wapi mwanangu? Mimi tu hapa toka nilivyokuwa msichana paka hivi nazeeka, sijai kuwa na tabia za kishenzi kama hizo. Kuna mambo ya ajabu wewe. Wewe uliona wapi mtu anaumizwa, anakomeshwa kwa kufanya umalaya? Huo si umalaya huo mwanangu. Ina maana wewe umekosa wanaume wote mpaka ukaenda kutembea na rafiki wa mume wako. Mwanangu, hiyo si fedhea hiyo? Kwa nini unaidhalilisha familia yetu lakini?
Samahani mama kwa hilo. Mimi sikujua kama nakosea. Lakini hata hivyo mpaka sasa mimi sijafanya naye kitu chochote.
Sasa hata kama hujafanya naye kitu chochote, ulivyomkubalia, unafikiri kinaenda kufanyika kitu gani? Una mimba wewe? Ndio. Wewe una mimba.
Wewe mwanangu unanichukuliaje? Kwa kipindi chote kumbe ulikuwa unanichola tu eh? Ulikuwa una mind yule demu ninavyoishi naye, si ndio? Ulikuwa unatafuta nafasi ili mradi uweze kuwa naye. Wewe leo mimi naishi na wewe mwanangu.
Niachie kwanza basi.
Hii nikuachie? Oya wewe, leo mimi nazaa na wewe. Na unajua nakumind kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi chote wewe ulikuwa unanichola. Wewe ni mwanangu lakini unaonyesha ulikuwa unamtaka mke wangu. Kwa nini baada ya kuachana naye tunapata taarifa kwamba wewe unatoka na mke wangu? Kama kweli ulikuwa unizunguki.
Sasa blaza, wewe ni nani aliyekupatia hizo taarifa kwamba mimi natoka na mke wako? Mbona sio kweli?
Wewe sikiliza wewe chula, mimi sio boya wewe. Nimeshapata habari zako. Hivi unafikiri dunia ina siri? Nimeshaambiwa kila kitu kwamba wewe unatembea na mwanamke wangu.
Shemeji. Samahani shemeji. Mama ameniagiza. Ana mazungumzo na wewe, nakuta nyumbani mara moja.
Wewe lazima nikutafute. Bado nakutafuta.
Baba, mimi nimekuita. Najua kwa sasa hauna mapenzi na mwenzio, lakini nimekuitia kwa jambo moja tu. Huyu mwenzio ni mjamzito, na huu ujauzito sio wa mtu mwingine yoyote, ni wa kwako wewe baba. Kwa hiyo siwezi kuhudumia ujauzito akati mwenye ujauzito wake yupo. Lengo la kukuita hapa ujue na usimame katika majukumu yako. Sijui umenisikia baba yangu?
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa ajili ya kuomba radhi kutokana na kile ambacho kilichotokea. Mimi najua nimemkosea sana mke wangu, na kwa namna moja ama nyingine hata wewe pia mama yangu nafikiri nitakuwa nimekukosea sana. Huwa inaniumiza sana nikifikiria kile ambacho kilichotokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusahau yale yote yaliyopita na tugange yajayo. Mama, kama itawapendeza, mimi nilikuwa naomba niondoke na mke wangu ili tukalee hicho kiumbe ambacho kilichokuwa tumboni tukiwa pamoja, huyo mtoto akapate malezi ya baba na mama. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana.
Mimi nimekusikia, lakini mlengwa naye yupo hapo. Labda sasa azungumze yeye, sababu nisije nikamjibia, ili umsikie kwa masikio yako mwenyewe. Helen, Umesikia mwenzio alichokisema?
Yaani mimi kusema kweli mimi siwezi kuondoka naye. Kutokana na yale yote alionifanyia, mimi simtaki tena. Yeye kama anaweza ahudumie tu basi, ila masuala ya mapenzi mimi tena sitaki.
Baba, umemsikia?
Mimi nimemsikia mama, lakini pia bado naona yuko sawa kwa hiko ambacho anachokisema, kwa sababu mimi ndo nimemkosea, mimi ndo sababu ya hayo yote kutokea. Kwa hiyo mimi nitatekeleza hiko ambacho kinachotakiwa, nitahudumia huo ujauzito mpaka mtoto anazaliwa, na hakutokuwa na tofauti ya aina yoyote. Basi ngoja mimi niwaache mamangu, naenda.
Sawa baba, karibu tena.
Gozi, mimi mwenzako nimekusamehe, nilikuwa tu nakutania.
Nguvu ya mapenzi, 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 nguvu ya mapenzi.